Huku gharama ya maisha ikiendelea kupanda, baadhi ya wanarika wanaendelea kutumia mitandao ya kijamii ili kujipatia lishe yao ya kila siku. Baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu wakisema wanashiriki katika biashara za mitandao, wakisema biashara za mitandao hazina gharama mingi kwa kuwa wanaweza fanyia mahali popote.
Kazi yenye nilifanya hata leo naendelea kufanya iko somehow reliable kuliko hiyo ya ofisi kwa sababu naweza fanya nikiwa mahali popote pale. Si lazima ati ni travel niende kwa ofisi ama wapi wapi. Naweza fanya tu mahali nimejisikia naweza fanyia.
Aidha, wamesema mitandao ya kijamii inasaidia pakubwa kwa masomo, ambapo wanatumia kufanya utafiti na pia kusoma bila kuingia darasani.
Matumizi ya kusoma. Ya kwa kusoma inanisaidia actually. Kwa unapata you want to Google something, you want to find out what's more about that something. So you go there googling and then you get your what you want.
Search mambo na exam nini kurevise, inatusaidia. Soma online pia inasaidia sababu kama unaishi mbali huwezi travel ukuje shuleni, unaweza somea ukiwa kwa nyumba.
Festus Mutiso, mwanabiashara katika mji wa Machakos, amesema mitandao imesaidia kukuza biashara yake, hapa mtandao ukimwezesha kuuza bidhaa zake pande tofauti nchini.
Media ndo imekuwa busy ya siku hizi, kitu ina trend. Ukitaka pia ufikishie mali kwa msee ako mbali, ina have utumie social media juu hiyo ndo tunakulia saa hii. Example, kwa time ya corona tulikuwa tunaweza make tutume social media ndo pia iende viral, upate msee bado anaweza itisha pase. Ukiweka social media, msee ako Mombasa, ako hata US, bado anaweza order hiyo mali juu imembamba. Lakini nikiwa tu hapa na siko social media, ni kama tu kufunga nyumba alafu nitoke. So lazima tuweke social media upate wewe bado unaweza get haraka.
Aidha, mitandao ya kijamii inadaiwa kuwa na madhara kwa wanarika iwapo hawataitumia kwa njia inayofaa. Wito ukitolewa kwa wazingatie ubora wa mitandao na kuepuka madhara yake.
Apps like Telegram, unaweza enda pale Telegram. And then unajua most of us youth, we like those things. So you go there, search for those nasty, nasty videos. You're using the social media, just have what you want to do with the social media. You can make money, have an online business in social media. It will be an effect to our youth.
Shedrack Katua, Undugu TV.